بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulikifungua jana kitabu cha al-Imamu al-Allama al-Sheikh Muhammad bin Abd al-Wahhab al-Ghusabi al-Abdali rahimahullahu ta'ala, kinachohusu ahkamu siyami, hukmu za saumu. Kitabu kinahusu hukmu za saumu. Walillahi alhamdu, tuliona jana maana ya saumu kilugha na kisharia. Naam, anasema ad-darsu thani, somo la pili, arkanu siyam. Somo hili la pili linazungumzia nguzo za saumu. Nguzo za saumu. Saumu ina nguzo zake, swala ina nguzo zake, hija ina nguzo zake, ndoa ina nguzo zake, saumu kadhalika ina zake nguzo. Na nguzo ni kitu muhimu, kwani nguzo ndizo ambazo hushikilia jengo. Zikiondoka nguzo, limedondoka jengo na limeanguka. Anasema rahimahullah, arkanu siyami thalathatun, nguzo za saumu ziko tatu. Nguzo za saumu ziko tatu. Ukiulizwa saumu ina nguzo ngapi, sema saumu ina nguzo tatu. Al-awwal, nguzo yake ya kwanza anasema saimun, apatikane mfungaji. Yule mfungaji yupo, yupo. Hiyo ni nguzo ya saumu, saim. Nguzo ya pili musamun anhu, musamun anhu, musamun anhu, kile kinachofungiwa. Tulisema saumu maana yake ni kujizuilia. Kwa hiyo musamun anhu, kile kinachozuiliwa mtu akajizuilia nacho ni kipi? Hicho nacho ni katika nguzo za saumu, ambacho watu hujizuilia kwacho. Nguzo ya tatu musamun fihi, kile kinachofungiwa ndani yake. Hapa hukusudiwa ule muda. Nguzo ya kwanza tumesema ni saim, mfungaji. Na mfungaji hapa ni yule Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, kwa kuwa tulishaona kwa Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume anapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani, kwa maana mwezi umeingia, yeye yupo, Muislamu huyu wa kiume au wa kike, yajibu, ni wajibu juu yake aufunge mwezi wa Ramadhani. Nani huyo? Muislamu aliyebaleghe, aliye na akili, mwenye uwezo wa saumu. Hii ndiyo nguzo ya kwanza, na jambo hili wamekubaliana wanawazuoni wote wa Kiislamu kwamba Muislamu baligh, aqil, qadir ala saum ni wajibu juu yake afunge Ramadhani, kwa ijmaa ya wanawazuoni wa Kiislamu, kwa makubaliano yaliyowekwa na wanawazuoni wa Kiislamu, kama vile kwenye kitabu Maratibul Ijma' ukurasa wa 45.
Na pia ametaja makubaliano haya ya wanawazuoni wa Kiislamu Al-Imamu Ibn Rushdi kwenye kitabu chake Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi, mjeledi wa 5 ukurasa wa 126. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza ya saumu, apatikane mfungaji mwenye sifa hizo. Na tukasema wamekubaliana wanawazuoni kwamba akipatikana mfungaji mwenye sifa hizi ni wajibu juu yake afunge. Vipi kuhusiana na mtoto mdogo, watoto wadogo ambao hawajafikia baligh, lakini ni Waislamu, wana akili? Ahlul ilmi, wana wazuoni wetu wa Kiislamu wanasema wayustahabu liwaliyi as-saghiri an ya'mura as-saghira alladhi lam yablugh amra nadbin bisawmi Ramadhan. Inapendekezwa kwa msimamizi wa mtoto, waliyu saghir, msimamizi anemsimamia mtoto mdogo, anaweza akawa ni baba mzazi, baba mdogo anakaa na mtoto wa kaka yake, shangazi anakaa na mtoto wa kaka yake. Msimamizi wa mtoto mdogo yapendekezwa kwake amamrishe mtoto huyu ambaye hajabaligh, lakini sio amri ya lazima, amri ya kumpendekezeshea mambo ya kheri, bisaumi Ramadhan, afunge Ramadhani, liyatadahu, ili aizoee, fayashula alayhi siyamu idha wajaba alayhi bilbulugh, ili ije iwe hii saumu ni nyepesi kwake yeye pale atakapokuwa amefikia kwenye rika la kubaleghe. Kwa yapendekezwa kwa mzazi, msimamizi, mlezi wa kijana mdogo, lakini pia unaangaliwa ule udogo wake. Hajabaligh, ana miaka 9 huo, lakini bado hajabaligh, ana miaka 10 huo, hajabaligh. Ambaye hebu funga leo. Inaweza ikafunga mpaka saa 7, saa 5, akiona kikohoi, waambie haya fungua, kazi ya saumu, unakipa kitu kila kazi ya saumu. Siku inayofuata labda wakisogeza mpaka tafika saa 8. Almuhim, wewe unaona kwamba huyu kwa mazingira haya afaa kufunga mpaka muda huu, au anafaa kufunga mpaka jioni kama wanavyofunga watu wazima. Na hili walilifanya masahaba kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari nambari 1960 na al-Imam Muslim nambari 1136 kwamba masahaba radhiyallahu anhum kanu yusawimuna sibyanahum as-sighara yawma Ashura, walikuwa wakiwafungisha watoto wao wadogo kufunga siku ya Ashura, ile ya tarehe 10 ya mwezi wa Al-Muharram, pale alipoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu waifunge hiyo Ashura, wakawa masahaba wakiwafungisha watoto wao. Fakanu idha baka as-sabiyu yuridu at-ta'ama, walikuwa masahaba anapolia mtoto mdogo kwa sababu ya njaa, wanampa mdoli, mwana wa abudu. Waswahili wanaita mwana wa abudu, mdoli au chezee. Anapumbazwa na kupewa mdoli, umpumbaze kutokamana na njaa mpaka ufike wakati wa kufungua. Haya ndio walikuwa wakiyafanya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in kwa watoto wao ambao hawajafikia albulugh, rika la baligh. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili tumeona kwamba ni musamun anhu, kile ambacho watu hujizuilia kwacho katika saumu, hiyo nayo ni nguzo. Akasema hapa wa huwa jami'ul mufattirati. Musamun anhu ni kitu gani? Musamun anhu anasema wa huwa jami'ul mufattirati, ni vile vyote vinavyofunguza, vile vyote vinavyofunguza, alhisiya wal ma'nawiyya, vya hisia ambavyo vyaonekana au Twavipata hisia ya ladha yake kwa ulimi, vimeitwa hisia kwa maana hiyo, vinaguswa na moja ya nguzo tano za fahamu, alhawas alkhams, milango mitano ya fahamu: kugusa, kuonja, kunusa, kadha. Kwa hiyo zimeitwa hizi alhisia kwa maana hii, sababu kila kitu ukinywa kitu unapata ile ladha yake, hisia hiyo. Au vile vinavyofunguza vya kimaana, sio vyakula kwamba kala, karamba, kaonja, kanywa, lakini vya kihisia kama vile kafanya jimai. Kufanya jimai, kuja kufanya jimai ni kula? Sio kula. Kwa hiyo nguzo ya pili ya saumu ni kujizuilia na vile vinavyofunguza. Hii ni nguzo ya saumu. Akataja kwamba alhisia wal ma'nawiyya, mfano wa alhisia katika vinavyofunguza ambavyo tutatakikana sisi ili tukamilishe nguzo ya saumu tujizuilie navyo, al-aklu washurb, kula na kunywa. Lakini kula na kunywa huwa ni kifunguzi cha fungua saumu ya mtu atakapokula kwa makusudi au atakapokunywa kwa makusudi. Kwa maana ikitokea kwamba mtu amekula hakudhamiria au amekunywa hakudhamiria, akala ugali wake mpaka akashiba, anamalizia kupiga glasi ya pili ya juice, akumbuka na saumu, anaacha ile glasi, kashiba kwa kuwa amekula ugali wake, kanywa glasi moja ya juice, amekunywa bilauri moja ya juice ya maji ya tamu, basi huyo anaambiwa hajafungua, hakudhamiria. Aliyedhamiria huyu ndiye ambaye ameivunja nguzo ya saumu ya kujizuilia na vile ambavyo kwamba vinatakikana mfungaji ajizuilie navyo. Kwa hiyo kula na kunywa ni katika mufattirat alhisiya. Atakayedhamiria kula au kunywa ilhali anakumbuka kwamba ana saumu, basi saumu yake imefisidika na imeharibika na anapata madhambi. Liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa maneno yake Allah tabaraka wa taala katika suratul Baqara aya 187, anasema subhanahu: wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Wakulu washrabu, na endeleeni kula, endeleeni kunywa, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu, mpaka ubainike kwenu al-khaytul abyadu, utando mweupe, min al-khaytil aswadi, kutokamana na utando mweusi, min al-fajr, uliotokamana na kuingia kwa alfajiri. Utando, ile hali ambayo tunaiona asubuhi upande wa mashariki, kuna kama mng'ao hivi unauona. Mng'ao wa alfajiri ya kweli unakuwa kiupana, unaona mng'ao unakwenda kiupana. Mng'ao wa alfajiri ya uongo ni kama vile nguzo unaona, lakini inakwenda kiurefu. Ukiona mng'ao unakuja kiurefu, unakuja kama vile nguzo kutoka mashariki kwenda magharib, mng'ao fulani unauona huo, kama vile kwa kunaanza kucha. Ile ndio alfajiri ya uongo, kwa sababu ule hauendi ukarefuka alafu ukatanuka, unakwenda alafu unapotea, alafu linakuja tena giza. Mtaka kuyajua haya, nendeni sehemu yenye bahari, baharini kule angalieni wakati wa usiku, sehemu ambapo kwamba kuna giza, hakuna mataa, utabainikiwa na haya. Hiyo ndio alfajrul kadhib, alfajiri ya uongo. Alfajiri ya kweli ni mng'ao unatanzuka kiupana, na huo haufuatiliwi na giza, unafuatiliwa na mwanga mwanzo mwisho mpaka ichomoza alfajiri. Ile ndio alfajiri ya kweli. Kwa hiyo kuleni kunyweni mpaka mbainikiwe na hizi hali. Hali gani? Ya kuona kwamba ipi ya kweli, ipi ya uongo, upi wa alfajrul kadhib, ipi alfajrul sadiq.
Kisha mkishabainikiwa kwamba tayari kumepambazuka sasa, mng'ao ule wa alfajiri ya kweli umeshaingia, acheni kula, acheni kunywa, jizuilieni na hayo. Thumma atimmu siyama, kisha endeleeni kujizuilia huko na kula na kunywa, ila laili, mpaka ufike usiku. Ndio maana ya neno laili. Lakini laili hapa haina maana ya usiku, ule ambao kwamba giza totoro limeshafunga, nyota zimeonekana. La, sisi Waislamu hatufungui kwa kuona nyota, wala hatufungui kwa kuwa giza limetanda kote. Hapana. Wanaofungua ufunguzi huo ni Mashia. Wao hawafuturu mpaka waone nyota. Na hili ni katika mambo ambayo Mashia wamewakhalifu Waislamu. Sisi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha aqbala al-lailu minha huna, idha aqbala al-lailu minha huna wa adbara an-naharu minha huna. Alikuwa akiashiria upande wa mashariki na upande wa magharibi. Idha aqbala al-lailu minha huna, mashariki, wa adbara an-naharu minha huna, magharibi, wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Linapoanza kuingia giza upande huu, giza huingia upande wa al-maghrib. Wa adbara an-naharu minha huna, na mwangaza wa mchana ukatokomea upande huu wa magharib. Wa gharabat ash-shams, na jua likawa limeshazama, hata kama bado kwa ng'ang'aa twaonana yule fulani aje yule, lakini hali hiyo ikawa imeshapatikana, basi tayari muda wa mfungaji wa kufuturu umeshafika. Na ikaja hadithi kwamba hautoacha kuwa umma wangu katika kheri muda wa kuwa wanawahi kufungua na wanachelewa kula daku. Daku yetu sio ya saa 4 sisi, daku yetu sio ya saa 6, daku yetu ni ya theluthi ya mwisho ya usiku. Huwa tunawasikia baadhi ya watu wazima wasema, daku hilo mimi siliwezi bwana, daku la saa 10 la kazi gani? Siliwezi mimi. Waamka asubuhi chakula kiko hapa kwenye koo, wagooka. Hakuna ubaya ukagooka ukacheua, muda kuwa umelila katika wakati wake. Sababu lengo la kuwekwa hili daku ni kuto kupata wewe shida. Mtu anaelewa kwamba ili saumu yako iwe makbul, basi uwe umebanwa na njaa, waweweseka ukitembea, kwamba wewe mpaka saa 4 bado una mihogo imekukaa. Daku saumu gani hiyo? Si umelila daku wakati wa daku, hakuna ubaya. Elewa tu kwamba bora ya daku ni tende. Kwa hiyo hata kama vitakuwepo vingine, basi usikose tende. Ni'ma sahur almu'min at-tamr, ni'ma suhuri almu'min at-tamr, bora ya daku la Muislamu tende. Na hiyo hiyo ndio unayofungulia adhana. Sasa hii aya tumeisoma hapa ikifidisha kwamba haifai kumbe kula na kunywa. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema kisha timizeni kujizuilia huko, msile msinywe, ila laili, mpaka ufike wakati wa kuzama kwa jua. Sio ila laili mpaka kuingia wakati wa usiku kama wanavyofanya Shia na watu wengine. Na ambavyo huingia katika hukumu ya kunywa kwamba havifai ni kuvuta sigara, sababu kuna fatwa za Mashia wanasema anavuta sigara saumu yake anayo, kwa kuwa hajakula wala hajakunywa. Unaweza kuvuta sigara ukawa na saumu yako. Wengine wakasema waweza ukatafuna bablish, hakikisha tu kwamba haina sukari. Sukari imeshakwisha, labda umeitafuna usiku kaiweka sehemu, asubuhi ukaitafuna. Sio tafuna dude tu, halina jambo lolote, haliingizi kitu kwenye nini. Wako watu wanatumia akili zao hizo za kijahili. Kwa hiyo huingia katika kunywa shurbu dukhan, kuvuta sigara. Atakapovuta mvuta sigara sigara yake, dhakiran li saumi, akiwa anaikumbuka saumu yake kwamba mimi niko kwenye saumu, akavuta sigara anakumbuka kwamba yupo kwenye saumu, fasada siyamu, saumu yake imeharibika. Li'annahu sharabun bila shak, Kuvuta sigara ni sawa na kunywa. Na kunywa kitu, kila kitu ni kwa mujibu wa vile kilivyo. Kwa hiyo aliyevuta sigara kanywa, hatusemi kala, tusema kanywa. Fahuwa sharabun darrun muharram, na sigara ni kinywaji darrun, chenye madhara, muharramun, kilichoharamishwa. Si makruhu kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba sigara hii ni haramu ukimvutia asiyevuta sigara mbele yake, na huwa ni makruhu ukimvutia mwenzako mvuta sigara mwenzio mbele yake. Kwa haramu ukimvutia asiyevuta sigara, lakini makruhu ukimvutia mvuta sigara mwenzio. La, sigara ni haramu moja kwa moja. Lakini kadhalika katika vifunguzi alhisia vinavyoingia katika ibara ya Sheikh rahimahullah ni yeyote ambaye amepenyeza dawa kupitia njia ya matundu ya pua au akainusa kwa pua yake hiyo, ikafika harufu yake au ile dawa yenyewe ikaingia katika koo mpaka kwenye tumbo lake, huyu naye ameambiwa amefungua muda wa kuwa amedhamiria kufanya hivyo. Tena ile hali anakumbuka kwamba yupo katika saumu. Ikitokea kwamba hakukumbuka kwamba yupo katika saumu, amesahau, hukumu yake ni nyingine. Lakini kama anakumbuka yeye yupo katika saumu, ima akachukua ugoro akauvuta kwa pua, ukaingia kwenye tumbo lake akavuta ile harufu yake, na anakumbuka yupo katika saumu, basi huyo fasada siyamu, saumu yake imefisidika, kwa sababu pua ni njia kuelekea katika tumbo. Na ndio maana imekuja hadith Mtume sallallahu alaihi wasallama amemwambia yule sahaba anaitwa Laqit ibn Sabra, Laqit ibn Sabra radhiyallahu anhu, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima, fanya mubalagha, fikisha maji mbali, vuta maji yafike mbali kwenye pua yako unapochukua udhu. Fanya istinshaq, pandisha maji puani yafikishe mbali, alafu fanya istinthari, yatoe kwa nguvu, yatoe takataka na uchafu na vumbi na vitu kama hivyo. Ila usiyafanye hayo ukayapeleka mbali, ukayavuta mbali kwenye pua yako utakapokuwa umefunga. Kwa nini? Kwa sababu kuna njia kule itapelekea mpaka kwenye tumbo. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umefanya kwa maksudi kiasi ambacho utakuwa umeiharibu saumu yako. Lakini kadhalika katika yanayoingia kwenye almufattarat alhisiya ni mtu kufikisha katika tumbo lake chochote kupitia sehemu yoyote katika mwili wake. Mfano, kaayudawi jurhan ghairan fi jasadi, mtu akawa anajitibia jeraha ambalo lina upenyu, tundu kubwa kiasi kwamba akaingiza kitu kikaingia katika tumbo lake kwa njia yoyote ile, au akaingiza kitu katika tumbo lake kupitia njia yake ya mbele au njia yake ya nyuma, akaingiza kitu kikafika kwenye tumbo lake, huyo naye amefungua ikiwa amelifanya hilo kwa kukusudia na anakumbuka kwamba yupo katika saumu. Dalili walioitumia ahlul ilmi kumbatilishia saumu huyu atakayefanya haya, hadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema as-siyamu mimma dakhala, as-siyamu, saumu ni kujizuilia kutokamana na chochote kitakachoingia. Na hadithi ameipokea al-Imam al-Baihaqi na al-Imam ad-Daraqutni, lakini hadithi hii wameidhoofisha wengi katika ahlul ilm. Na wakaenda kimadhehebu baadhi ya wanawazuoni kwamba mtu hatokuwa amehesabika amefungua isipokuwa akila tu au akinywa au vile vitakavyosimama nafasi ya viwili hivyo, aliyekula au aliyekunywa au akafanya kitakachosimama nafasi ya viwili hivi. Vipi mfano? Wakasema katika vile ambavyo kwamba huupa mwili nguvu, Huupa mwili chakula, vikapewa hivyo hukumu ya aliyekula au aliyekunywa. Lakini kwamba kapenyeza dawa kupitia sehemu fulani katika mwili wake, lakini hakupata nguvu wala hakupata kadha, kilichoingia katika mwili wake hakikupewa hukumu ya kile ambacho kwamba humpa nguvu miongoni mwa vinywaji na vyakula. Hivyo wakasema baadhi ya ahlul ilmi havifunguzi. Na kauli hii ndiyo kauli ambayo yakurubia kunako usawa. Na juu ya msingi huu, sindano atakayochoma mtu ya kimatibabu ghairul mughdhiya, ambayo haina chakula, yani unaambiwa tukuchoma hii sindano kuna chakula ndani yake, ni ya matibabu tu, watibiwa malaria, watibiwa kadha. Kadhalika at-taqtir fil aini wal udhun, matone ambayo atadondosha mtu kwenye jicho lake dawa ile, au kwenye sikio lake na mfano wa hayo, la tufsidu siyam, hivi havifisidi wala haviharibu saumu ya mtu. Amma al-ibaru al-mughdhiya, ama zile sindano zenye chakula au dripu zenye chakula na mfano wake, haqnu dami fil jasad wa taghayyiru dami, yani kumuingizia mtu dripu ya damu au kumbadilisha damu mgonjwa mwenye matatizo ya figo, haya hufunguza. Kwa nini haya hufunguza? Lianna dhalika yaqumu maqama at-ta'ami wash-sharab, kwa sababu haya yamesimama nafasi ya chakula na nafasi ya vinywaji. Lakini hili kwa anayebadilisha damu, wakatoa maelezo wanawazuoni, wakasema fi hali ma idha kana ad-damu yughayyaru, itakapokuwa damu ya mgonjwa huyo inabadilishwa, au kana yudafu ilayhi mawad mughdhiya, au ikawa imeongezewa hiyo damu aliyorudishiwa ikaongezewa vitu vingine ambavyo kwamba hutia nguvu mithili ya chakula. Ama in kana mujarrad ikhraj ad-dam, ama ikiwa ni damu tu imetolewa kisha damu yake hiyo hiyo iliyotolewa ikasafishwa akarudishiwa mwenyewe damu yake ile ile, haikuongezewa vitu vingine vya kutia nguvu mwili wake, ni ile damu tu imesafishwa ikarudishwa kwake, mgonjwa mwenye matatizo ya figo mathalan, wanasema ahlul ilm faqad yuqalu innahu la yafsudu as-siyam au la yufsidu as-siyama, hilo haliharibu saumu yake katika mazingira haya. Lakini ikitokea kwamba damu yake aliyotolewa ikaongezewa vitu vingine vya kutia nguvu mwili wake, saumu yake imefisidika. Lakini ikiwa damu yake ni ile ile tu imesafishwa tu, hakuna chengine kilichoingizwa, akarudishiwa mwenyewe, basi saumu yake ipo. Tunazungumzia masala ya mufattirat alhisiya, vinavyofunguza vyenye kuhisiwa na visivyofunguza. Kadhalika katika hili huingia bakhaha rabu. Bakhaha rabu, zile spray za wagonjwa wenye maradhi ya pumu, wanapuliza kwenye midomo yao. Wanasema hii pia haifisidi saumu ya mtu. Wale wenye maradhi ya pumu, pumu kali kiasi kwamba hawawezi wakasurvive bila ya kutumia ile bakhakh arrabu, katika lugha ya Kiarabu wanaita hivyo bakhakh arrabu, haifisidi saumu. Kwa nini? Wakasema ahlul ilm wa zama hizi, lianna dukhula shay'in min as-sa'il alladhi fi abwati al-bakhakh ila al-ma'ida ghairu maqtu'un bih, kile kiasi cha kile kipulizwa ambacho amejipuliza mgonjwa wa pumu katika hali ya kuingia katika mdomo wake haijapitishwa wala kukatiwa kauli ya moja kwa moja kwamba kile kiasi kidogo hupenya kikaingia mpaka kwenye tumbo. Hakuna aliyepitisha kauli hiyo, ghairu maqtu'un bih, wanasema hivyo ahlul ilm. Ni upepo ule unaishia wapi? Wanasema haijapitishwa kauli kwamba hufika mpaka kwenye almaida, kwenye tumbo. Na sisi tumeona kwamba illa ni kitu kifike kwenye tumbo, na kama hakujapatikana kauli ya kukata kwamba hicho kilichomuingia kwenye mdomo wake kimepenya kikaingia kwenye tumbo, basi asli ni kubakia kwa saumu, Asli ni hii kwamba huyu yupo kwenye saumu yake. Ili umbatilishie saumu, ututoe kwenye hii asli, tutoe kwenye hii asli. Unataka kutuambia kwamba hiki kitu kimeingia tumboni? Na ni kitu gani kimeingia tumboni? Ni maji? Asli ni kubakia kwa saumu na usahihi wake, na yakini haiondolewi kwa mashaka. Huyu alipokuwa ana saumu ana yakini kwamba huyu yupo katika saumu. Hayo yako wewe wataka kuyaleta kwamba sasa sikatumbukiza kwenye mdomo. Je, ilipenya? Lakini inawezekana hii shaka. Shaka haiondoshi yakini. Yakini yaondoshwa kwa yakini. Kanuni hiyo katika lugha, katika misingi ya masomo ya Uislamu. Wakasema ahlul ilm, wa ala fardhi wusuli shay'in minhu ila al-ma'ida fa inma yadkhulu fi al-fami minhu yasir. Wanasema na tukijalia kwamba kuna uwezekano kitu kimeingia baada ya kuspray huyu mwenye maradhi ya pumu, kuna uwezekano bwana kitu kukawa kimeingia kikafika kwenye tumbo lake. Wanasema ahlul ilm, fa inma yadkhulu fil fami minhu yasiru jidda, kinachoingia kwenye mdomo wake ni kitu kidogo mno. Akipuliza ule mpulizo wake mmoja, bakha, mpulizo wake mmoja, kinachoingia ni kitu kidogo, kwa sababu albakhata alwahida, mpulizo mmoja, la tashtamilu illa ala nisfi ushr mililiter min as-sa'il ad-dawa'i. Kinachomuingia huyu, tukijalia kweli kimempenya kitu, basi kile kinachomuingia mdomoni mwake kupitia albakha alwahida, mpulizo mmoja akijipuliza katika mdomo wake, hakizidi zaidi ya nisfu ushur mililiter min as-sa'il ad-dawa'i, yani ni nusu ya fungu la 10 la mililita ya ile dawa, nusu ya fungu la 10 ya mililita ya ile dawa. Yani chukua dawa kama kuna kiasi kimeingia, kigawe mafungu 10, alafu kwenye mafungu 10 toa fungu moja ligawe nusu. Hicho ndio kiwango ambacho kwamba kitakuwa kimempenya. Dhahir. Wa hadha, na kiwango kama hiki, yu'fa anhu, husamehewa kisharia, kama yu'fa anil yasiri min alma'i alladhi yatamadmadu, au anasema kama yu'fa anil yasiri min alma'i alladhi yabqa fi alma'i fi alfami ba'da almadmada, kama ambavyo husamehewa kiwango kidogo cha maji kinachobakia mdomoni mwa aliyefunga aliyesukutua. Wewe ukitawadha wasukutua, ukisukutua kuna maji unachezesha kwenye mdomo wako, alafu unayatema, unayakini yaliyoingia yote ndiyo yote yaliyotoka. Nani anaweza kufanya hivyo? Kwamba unaona haya yote yaliyoingia ndiyo yote yaliyotoa haya? Uongo. Kwa hiyo kama ambavyo kwamba huyu aliyesukutua kuna maji yanambakia kiwango fulani kikasameheka, vivyo hivyo hicho kiwango ni mithili ya kiwango hiki cha aliyejipuliza, ikapatikana nisfu ushri ya mililiter ya dawa ambayo kwamba akajitumbukizia. Wa kama yu'fa anil mawadi alkimaiya, na kama ambavyo husameheka mawadi za kikimia, allati yahtawi alaiha udu siwaki idha kana min al-arak, mawadi za kikemia ambazo hupatikana katika mti wa kuswakia unaoitwa al-araki. Kuna miswaki fulani huitwa al-araki, mswaki wa mti, mara nyingi huwa hutoka Saudi Arabia. Kijiswaki cha mti kikatiwa kwenye mfuko fulani maalum, mtu anakuletea zawadi, ima ameenda hija au ameenda umra. Mshaviona viswaki hivyo vya miti?
Ina harufu fulani ule mswaki kupiga una harufu yake fulani, kama una dawa pia wawashawasha. Sasa kuna kiwango pia cha kubakia katika mdomo wako, na wewe ukakaa waweza ukameza mate. So kama ambavyo kwamba husameheka pia vile, basi pia inasameheka hili la bakhakha rabu ya mgonjwa wa pumu, kwa kiwango hiki kidogo ambacho kinamuingia mtu, ikithibitika kwamba inapenya kuingia katika tumbo lake, mbali tu na kuwa ni moshi moshi tuliobakia katika kinywa chake. Tumeelewana vizuri hapa? Na si vibaya kadhalika, wala haingii katika hukumu ya ufunguzi kuingizwa kile kifaa cha kutazama tumboni. Kuna kitu hutumbukiziwa watu, kama wanasema kinaonesha kilichopo ndani ya tumbo lake kupitia screen. Atumbukiziwa kitu mtu kwenye mdomo wake, alafu kikatolewa, akawa anaangaliwa na daktari kwamba wewe kuna hatari ya vidonda vya tumbo wewe kuna. Hivi wanasema ahlul ilmi pia hivi havifunguzi, kwa kuwa si chakula kwamba mtu kala, wala si kinywaji kwamba mtu kanywa, na wala hiki hakisimami nafasi ya viwili vile kwamba akitolewa yule mtu anakuwa ameshiba au ana maguvu. Tofauti na drip ile ambayo kwamba ya chakula au sindano ambayo kwamba ina chakula. Kwa hiyo hiki si chakula cha kukila, wala si kinywaji cha kukinywa, wala hakikusimama sehemu ya vile vinavyotia nguvu mwili, mithili ya chakula na mithili ya kinywaji. Wakasema pia ahlul ilmi hilo halibatilishi saumu, kama ambavyo si vibaya wala haliharibu saumu ya mtu kupaka mafuta, mwanamke kutumia makeup yake akajipaka rangi ya mdomo na mfano wa kama hayo, hayabatilishi saumu. Lakini kadhalika katika mufattarat alhisia, kujitapisha, kuna kutapika na kuna kujitapisha, vitu viwili tofauti. Atakayejitapisha huyu kabatilisha saumu, atakayetapika mwenyewe hakujitapisha huyu saumu yake iko vile vile. Kinyume na wanavyosema baadhi ya watu, ukitapika huna saumu, si kweli. Ambaye hana saumu atakayejitapisha akajilazimishia kutapika. Kwa hiyo man istaqaa, yeyote atakayejitapisha, dhakiran lisiyami, akiwa anaikumbuka saumu yake kwamba ana saumu akajitapisha, fasada saumu, itaharibika saumu yake. Kwa ushahidi wa hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ameitaja alimamu Ahmad na alimamu Abu Daud na alimamu Tirmidhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhara'ahu alqai'u falaysa alayhi qada'u wa man istaqa'a 'amdan falyaqdi. Amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala. Baadhi ya ahlul ilm wameidhoofisha hii hadith, lakini al-Allama al-Albani amesahihisha katika al-Irwa'ul Ghalil, na akawaradi waliosema hii hadithi kwamba ni dhaif. Na hii ni hadithi ya Abu Huraira, man dhara'ahu alqai'u falaysa alayhi qada'u, aliyezidiwa na matapishi akatapika, huyo halipi hiyo siku. Umejitahidi asikutoke, ukajitahidi asikutoke, mara pap akakutoka. Wa man istaqaa, na atakayejitapisha, imma anaswaki akaufikisha mswaki huko mpaka akatapika, kajitapisha huyo. Au akaenda sehemu hatarishi yenye harufu mbaya kwa makusudi, akajiingiza ingiza huko kwenye madampo akatapika, huyu kajitapisha. Wa man istaqaa, na atakayejitapisha amdan, kwa makusudi, faliyaqdi, na alipe hiyo siku. Kwa hiyo hana saumu siku hiyo na haruhusiwi kula. Yaani mwingine anaweza akaona kwamba sinatakiwa nilipe hii siku, basi sipite bure bure bwana, nitafutie nge ugali mimi. Atakiwa ajizuilie mpaka muda wa kufuturu na aje ailipe. Tayib, hayo tuliyoyataja ni yale yanayoharibu saum alhisia. Tumesema kuna hisia na kuna maanawia yanayoharibu saum, lakini ya kimaana, hayashikiki, hayanusiki, ya kimaana. Sababu huli, hunywi. Katika hayo ni atakayejilazimisha kujitoa maji, kajilazimisha akajitoa maji, maji yale ya kutengezea mtu. Wanasema ahlul ilmi, Man istamna, atakayeoa mikono yake, akaioa mikono yake, akaifanya kwa ndiye mke, au isiwe ni mikono, akafanya lolote lile la kutoa yale maji, au qabbala au lamasa faamna, au akapiga busu au akagusa sehemu au kitu, faamna, akajitoa almani, fasada siyamu, imefisidika saumu yake. Na hii ni kauli ya wanawazuoni wote wa fiqh. Dalili kwamba hili hufunguza saumu, hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih, katika yale anayoyapokea Mtume kutoka kwa Mola wake jalla wa ala, annahu qala an as-saim, kwamba Allah amesema kuhusiana na mfungaji, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, anaacha huyu mfungaji chakula chake, anaacha huyu mfungaji kinywaji chake, anaacha huyu mfungaji kutenda shahwa zake, min ajli, kwa ajili yangu. Kwa hiyo atakayefanya haya basi kafungua huyo. Hii ni dalili kwamba atakayefanya jambo la kupelekea kutoka manii ameharibu saumu, ameharibu saumu. Dhahiria, adh-dhahiria, wale watu wa madrasatu dhahiria, kina Daudi Dhahiri na kina Ibn Hazmi Dhahiri na wengineo, wao wanaonelea kwamba kujitoa manii kwa namna yoyote ile ghair mufattir, hilo halifunguzi saumu yake, iko pale pale. Aliyepiga puli, aliyepiga punyeto, saumu yake iko pale pale. Kwa nini? Wakasema hakuna dalili katika kitabu wala katika sunna. Haya ameyasema Ibn Hazm, al-Imam Ibn Hazm katika al-Muhalla. Lakini kujitoa manii bila shaka ni shahwa na hufunguza, lakini akiwa amejichezea chezea alafu hakutoka chochote, hakujitoa kitu, huyu hajafungua, huyu hajafungua. Ili awe amefungua yatoke yale maji, ila tu atakuwa amepata dhambi huyu na amejipunguzia malipo, ambaye hakutoa kitu, akajichezea chezea lakini hakutoa kitu. Wakasema baadhi ya ahlul ilmi, man karara an-nadhar, yule ambaye atakariri kutazama, akakariri sehemu fulani akatazama akakodoa sehemu aliyoitazama huamsha shahwa, hiyo sehemu aliyotazama inaamsha shahwa. Pita mwanamke akamwandama mwanzo mpaka mwisho, au akaangalia picha za ngono, akaangalia mpaka akatoa maji, huyu naye amefisidisha saumu, saumu yake imefisidika kwa kuwa amejitoa maji kwa jambo ambalo ndani yake amepata ladha. Na mengine ambayo hufunguza kufanya chuku mchana wa Ramadhani, kupiga chuku, kutoa damu chafu. Unakwenda kwa mtaalamu anakutoa damu chafu, hijama, wanaita hijama, anakuchanja chanja. Sasa hivi kuna vifaa maalum. Zamani walikuwa wanatumia pembe, ncha za pembe za wanyama, na yuko hapo mtu anavuta hivi, ananyonya, anavuta damu yatoka. Sasa hivi kuna vifaa maalum, chanjo unawekewa kitu fulani hivi, almuhimu inatoka damu kama chupa hivi fulani, ukikopa ukichupa kina nyonye kinavuta ile damu chafu na kwenda kuitupa huko. Hijama nzuri sana kwa Muislamu, atakiwa afanye hijama kwa mwaka mara mbili, angalau kwa mwaka mara mbili, kila baada ya miezi 6 wanashauri. Inakuweka vizuri kabisa, toa damu chafu. Damu chafu yamejaa tele kwenye miili yetu. Na ina faida nyingi. Itoshe kwamba ndio wasia wa malaika kwenye safari ya mtume ya Mi'raji alayhi salatu wassalam. Kila akikutana na kundi la malaika, akipita kwenye kundi la malaika, wanamuhusia mtume. Wale malaika wanamwambia, ya Muhammad, Mur ummataka bilhijama, Muhammad, waamrishe umma wako wafanye hijama, wapige chuku. Kwa ni wasia wa malaika, sio jambo la kuacha wala la kudharau. Wakasema baadhi ya ahlul ilmi, atakayefanya hivi akatoa damu, huyu kafungua, na mtoaji damu huyu pia kafungua, yani mfanya hijama na mfanyiwa hijama wote wamefungua. Aftara alhajim walmahjum, amefungua anayefanya hijama na anayefanyiwa hijama. Na baadhi ya ahlul ilmi wanaonelea kwamba imethibiti yafaa kufanya hijama, ambao hijama haifai ni kwa yule ambaye imemtoka damu nyingi kiasi kwamba akadhoofika, lakini ukatolewa damu lakini hakuhisi kitu, anafanya mambo yake kama kawaida. Kuna maelezo mengine yasiyokuwa haya, lakini haya ni katika waliotaja baadhi ya ahlul ilm. Jumhuri ahlul ilmi wameonelea kwamba hijama haifisidi saumu, wala haifisidi saumu ya anayefanya wala anayefanyiwa, jumhuri ya wanawazuoni. Na zimethibiti hadithi kutoka kwa kundi la masahaba zajulisha kwamba hijama haifisidi saumu. Miongoni mwa hizo hadith amepokea Imam Bukhari kutoka kwa Thabit al-Bunani rahimahullah, mwanafunzi wa Anas. Anasema suila Anas ibn Malik, aliulizwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, akuntum takrahuna alhijamata lis-saim ala ahdi an-nabi, je, nyinyi mlikuwa mkichukizwa na suala la mfungaji kufanya hijama zama za mtume wa Allah? Ilo jambo kwenu lilikuwa la chukiza? Qala la, akasema hapana, illa min ajli ad-dha'f, isipokuwa la chukiza kwa yule ambaye atapata udhoofu, atadhoofu baada ya kufanya hijama, katolewa damu, kaachiliwa kutembea, hawezi, ameweseka, mara kaanguka, mara kadha, kwa huyo hapana. Na juu ya msingi wa hili wakasema ahlul ilm, aliyefunga kutoa damu akatoa damu ima kwa lengo la kufanya check up, angaliwe ana maradhi gani, asumbuliwa na nini huyu, kutolewa damu, au litabarru, au akatoa damu kwa lengo la kujitolea msaada, au lighairi dhalik, au kwa malengo yasiyokuwa hayo, halifisidi saumu yake huyo mtu, hata kama damu iliyotolewa itakapokuwa ni nyingi, muda wa kuwa hakuweweseka wala hakudhoofika. Na haya ndio waliopitisha wanawazuoni kama vile al-Allama Ibn Baz na al-Allama al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhima. Lakini ile nyingi itakayomtoka ambayo itadhoofisha mwili wake, hii ndiyo ambayo itamfuturisha aliitoa. Tumeelewana vizuri eh? Kupitia hii hadithi ya Anas, wao walikuwa wakitoa damu chafu. Kwa hiyo kigezo kwamba saumu itakuwa mashakani au haitakuwa mashakani ni kudhoofu kwa yule aliyetolewa damu ile. Nguzo ya tatu na ya mwisho, musamun fihi, kinachofungiwa ndani yake, yani ule muda ambao watu wanajizuilia, ule muda ule pia unatazamwa kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo za saumu. Ukikosekana ule muda au kaliwa kiasi fulani ule muda, basi ile nguzo inakuwa imekatika, na ikikatika lile jengo la saumu lote linaanguka. Anasema wa huwa zamanu musamun fihi, maana yake ni zama, kwa maana wakati. Min tulu'i alfajr sadiq, na wakati wake huanza pale unapochomoza, inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo ikitokea mtu amekula alfajiri, saumu yake huyo batil. Itokee kwamba alidhani kwamba bado wakati haujakwisha, hakudhamiria kula alfajiri. Kadhalika yule ambaye amekula wakati jua halijazama vizuri na anajua halijazama vizuri, saumu yake batil, hata kama zimebaki dakika tatu. Ila kwa yule aliyekula akidhani kwamba tayari jua limeshazama kwa vile alivyoona, alafu akaja akabainikiwa kwamba bado kulikuwa na kiwingu tu kilitanda kikatanzuka, mara jua lile laonekana, huwa atajizuilia na hatolipa hiyo siku. Lakini yule aliyekuwa na yakini kwamba bado wakati upo na akafungua hata kama kuna dakika kadhaa, 3 4, huyo ameivunja nguzo katika nguzo za saum, Ambayo ni nguzo ya wakati ule uliowekwa na sharia wa kujizuilia kuanzia wapi mpaka mwisho wake ni wapi, ambao una nafasi katika saumu yake. Tutoshekeni na hayo. Leo tumesoma ad-darsu thani, na kesho biidhnillah al-karim tutasoma ad-darsu thalith, darsa la tatu au somo la tatu, wajibati siyami Ramadhan, yaliyo ya wajibu katika saumu ya mwezi wa Ramadhan. Walhamdulillahi rabbil alamin.